Tanasha Donna amerejea nchini kwake ama nchini kwao Nairobi, Kenya kutoka Dubai ambapo alienda kwa ajili ya bata tu. Can you imagine? Yani mtu unasafiri kwa ajili ya kuenda kurefresh tu mind, sio kwamba unaenda kwa ajili ya kazi ama nini. Tumeona mastaa wengi ama wasanii wengi hao wa muziki wakienda sehemu, basi jua kwamba ni kwa ajili ya show, ni kwa ajili ya kazi na sio bata. Lakini kwake ameamua kujipa muda wa kujirefresh mind, unafahamu, yani kurefresh mind, kufurahi na marafiki na kukutana na bebe wake huko huko Dubai ambaye ameweza kumvesha pete. Na nikakujuza hapa kwamba Tanasha Donna ni rasmi kabisa ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo ambaye ulikuwa na matarajio ya kwenda kwa dada watu kumapproach ama kumshawishi arudiana Diamond na bla bla kibao, basi jua kwamba sasa hivi jimbo haliko wazi. Location yake mapema kabisa ameweza kushare video ambayo inaonyesha kwamba anarejea nchini kwake Nairobi mara tu baada ya kuwa kule Dubai. Ni takribani wiki nzima, kwa sababu Dubai ni hata kabla birthday yake, siku moja ama siku mbili kabla birthday yake alituonyesha pia location yake ikiwa kule Dubai. Tukajua okay, pengine this year ameamua ifanye kiutofauti kidogo, japokuwa hatujaona kwamba party ilifanyikaje, waliohudhuria ni wakina nani. Tulikuwa tunaona tu mazawadi mazawadi, mara keki nini, lakini hatukuweza kuishuhudia kwa ukaribu zaidi, ila tuliweza kumuona siku nyingine akijumuika na wakina Noel, wakina Young Lunya, yes, kitu kama hiko. Lakini pia alikuwepo hadi Petit Imani akawa yupo kule vile vile Dubai. Kwa aliweza kuonekana na wabongo kadha wa kadha ambao walienda sehemu ile. Unajua bana, ukienda sehemu afu kama una baya na mtu na unajua pia kuna mtu ambaye yuko hapo, basi ni vyema ukamake mawasiliano naye na kuonana naye. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri sana kwake. Yes, huyu Tanasha, ila watu wamekuwa wakijiuliza sasa kwa nini amemwacha Nasibu wakati ni sio kwamba alienda kikazi. Unajua ukienda sehemu ya kufurahi basi beba familia yako, hata kama unajua, lakini ni sawa kwa sababu sehemu nyingine hazifai kwenda na familia, inahitaji faragha wewe na mtu wako. Sasa uende na mtoto jamani, maana mtoto kama Nasibu inabidi upate muda wa kumwangalia kweli kweli. Kwa hata kama ukiwa na issue zako nyingine huku jicho linakuwa kwake, sehemu yoyote ile unakuwa unaenda naye, labda kama angesafiri pia na mdada wa kazi. Sasa hayo yote ya nini? Kwa amejiamlia tu kwenda zake akiwa peke yake na kumwacha Nasibu wake kule, lakini alimuishi kwenye birthday yake kwenye ile video ambayo aliweza kushare Tanasha kupitia kwenye Insta story yake, mtoto wake akimwambia her birthday mama. Kwa bila shaka leo itakuwa ni siku nzuri sana, ni siku njema kwake Nasibu akiweza kumuona mtoto wake kwa muda wiki, I mean kwa kuweza kumuona mama yake kwa muda wiki nzima. Na Nasibu itakuwa ameshazoea sasa hivi, maana maisha anayoyaishi ndo vile mama kusafiri kurudi, japokuwa sio sana, lakini Tanasha amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri na yeye siku hizi. Amekuwa Nairobi ya stay kivile, na pia ameshamtengenezea mazingira mtoto wake ya kwamba akiondoka anamwacha, na ndio maisha ya utafutaji jinsi yalivyo. Sometimes unakuwa unamwonea huruma, lakini ndio hivyo, unatakiwa upambane na kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu salama, basi inakuwa ni jambo zuri. Tanasha Donna alivyoenda Dubai, ukiachana na bata, kuna jambo ambalo alitusurprise nalo kweli kweli, na kila mmoja alishtuka, huku wengi sana wakimpongeza kwa hiko kitu, kwa sababu ameonyesha hatua fulani hivi ya kuwa matured, yani ya kukua, ama ya watu kutokumtafsiri kwamba bado anamnyemelea ama anamnyemelea Diamond Platnumz ama bado anampenda, kama ambavyo walivyo mababy mamas wengine kutokumove on, ikiwemo Zari, Hamisa Mobetto naye inasemekana hivyo kwamba ni mtu ambaye yani yuko tayari atakuwa spare tire. Yani hata kama ukiwa na huyo, mimi naomba tu niwe huku nyuma nyuma, yani tairi la akiba. Tokea emergency basi mimi nipo available muda wowote ule. Ndio kitu ambacho anatafsiriwa huyu. Na ndio maana wengi sana wameona kama urafiki wa Hamisa Mobetto na Tanasha ni wa kinafiki. Watu walimwambia huyu Hamisa Mobetto ni mnafiki, usimuone hivyo. Anakushawishi tu wewe uendelee kuwa peke yako, usimwaze Diamond kwa sababu hata yeye pia ana mafikirio ya Diamond. Na tukamwona ni kweli Tanasha Donna alivyoondoka kule yake, yani hata kugeuka nyuma anaendaga basi tu ile, yani kama kipindi kile aliweza kwenda kule ni mwaka sasa umepita, hajaweza kurudi tena, na sio kwamba alienda tukamwona yupo karibu sana na Diamond, hapana. Alikuwa analala sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo tumemwona ni mtu ambaye yuko busy, na tumeona namna ambavyo hata familia hii imeonekana kuwa haimjali.
Yes, yani haimjali kabisa, hata kwenye birthday kavu kimya kabisa. Mama Dangote amepewa mazawadi kibao. Bana Diamond amempa mamake milioni 20. Baby mama wake, mtu ambaye amekupa zawadi ya mtoto wewe, anayekulelea mtoto wako, na achaje kumuishi katika birthday yake hii? Ama unasubiri mtu ndo afe tena uanze tena, mimi nitagharamia jeneza, nitamsafirisha, nitafanya nini? Kipindi cha uhai wake kwa nini usionyeshe uthamani wake? Wengi sana waliweza kuzungumza hivyo vitu kumhusu Diamond kukaa kimya, lakini hatuwezi jua. Tanasha ni mtu ambaye hapendi sana kuexpose mambo hayo. Kwa pengine amewishiwa huko privately ama amepewa na zawadi, kwa sababu sio kwamba wanabaya. Laiti kama wangekuwa na baya, Diamond kipindi kile alivyoenda kule Kenya asingetupostia kwamba yuko na mtoto, ama asingeweza kupata nafasi hata kwenda kumsalimia mtoto. Japo wengine wanasema alienda kwa sababu alijua Tanasha hayupo. Tanasha anakaba mpaka penalty. Hataki kabisa mambo hayo. Lakini ndo hivyo, tulikuwa tumemwona Tanasha katika safari yake hiyo imekuwa na manufaa kwa sababu alikuwa na bebe wake kule na amemvesha pete. Bila shaka tutaendelea kuiona kwenye kidole chake kama ni ya kweli. Sasa je, huyo boyfriend wake ameweza kurudi naye ama amekuja naye huku Kenya ama amemwacha Dubai? Na usikute hata bebe wake sio wa Dubai. Sema tu aliamua waende waweze kusafiri wote na waweze kuwa na good time wote. Unajua ukitaka kuwa na nafasi nzuri, yes, na mtu wako, basi tafuta lile eneo ambalo linakuwa na utulivu, ama kunakuwa na ile hakuna purukushani, kama familia unakuwa umeiacha huko kona nda. Hasa hizi batabata ama ili hiki kitu ambacho kimefanyika cha pete, hawakutaka hata wanafamilia kujoin, ni wao wenyewe tu wameweza kukifanya. Alikuwa na mpenzi mpya kule ndo aliyemvalisha pete, na huyo mpenzi ni wa kule kule Dubai, ama ni eneo tu ambalo wameweza kukutana kwa ajili ya kufurahi na baadaye kuachana, unafahamu. Na bado ataendelea kumficha mpenzi wake mpya, ama tutaendelea kumuona kwa sababu sasa hivi ni official. Wengi sana huwa wanawaficha kwa sababu jamani, unaweza kampost alafu akagaili kwamba okay, mimi na wewe basi. Sasa inakuwa ni aibu, utawaposti wangapi? Lakini mtu ikishafikia stage ya utambulisho kabisa ama kuchumbiana, inakuwa nayo unapata moyo wa kusema okay, this is serious, kumbe kwa unakuwa na muexpose. Japokuwa Tanasha ni kitambo kweli kweli hatukumuona akiweka mahusiano yake wazi. Tulikuwa tukihisi kwamba yuko na Omah Lay kutokana na zile moment, lakini Omah Lay akaja akapotea ghafla kwenye uso wa dunia ama kwenye macho yetu, mpaka leo hii hatuelewi kinachoendelea. Na kuanzia hapa hatujamuona tena Tanasha akijihusisha ama kuhisiwa yupo kwenye mahusiano na mtu, na hata huyu ambaye amemchumbia ama amemvesha pete hatujui ni nani. Huenda akawa ni huyo huyo Omah Lay ama akawa ni mwingine, we all don't know, yani hatuelewi. Lakini tumefurahishwa tu kwa sababu hii ni hatua nzuri ambayo kila mwanamke anawishi kuifikia, japokuwa tu kuna yale wanawake unajua hatupendani, huyu naye ameveshwa pete, ataolewa au tutaona. Kwa hayo maneno yapo, lakini kwa Tanasha limekuwa ni jambo la kheri. Sasa je, kwa kuwa tayari ameveshwa pete, tutaendelea kumuona? Amerejea huko Nairobi, na bila shaka sio kwamba Kenya ndio anaishi na huyo boyfriend wake. Light kama ingekuwa hivyo basi tungesha muona kitambo tu. Bila shaka ni mtu wa sehemu nyingine kabisa. Yes, sasa je, atamuexpose ama ni vipi? Tuendelee kusubiri, lakini sasa hivi location yake inasoma kule Kenya, na bila shaka mpaka sasa hivi atakuwa ameshafika nyumbani kabisa, na tutaanza kuona mapicha picha na mavideo akiwa na mtoto wake Nasibu. Na unafahamu mama akisafiri ama baba akiacha familia huko lazima kila muda atakuwa anaiwaza. Kwa ndo hivyo, na Nasibu ni mkubwa sasa hivi, anatambua kabisa mama hayupo, mama amerudi, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ya tuendelee kuona itakavyokuwa. Na je, wewe unawishi, unatamani kumfahamu boyfriend wake wa sasa wa Tanasha Donna ama lipite tu? Na drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia.